Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Rayvanny kuweza kutoa ngoma yake mpya, au sio, ni kwa jina la Kelebe, au sio, ambayo alikuwa amemshirikisha msanii kutokea kule nchini DRC Congo, nazungumzia Innoss'B ambaye ni mkali ambaye alifanya kazi na Diamond, nyimbo inaenda kwa jina la Yope. Sasa Rayvanny baada ya kutoa ngoma hiyo aliweza kutoa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba kuna kitu hakipo nimefanya tofauti katika video hii, sijafanya katika video zangu nyingine, niambie ni kitu gani? Kama swali kwa anauliza mashabiki ni kitu gani ambaye hajawahi kufanya kwenye video nyingine ambacho amekifanya kwenye video hiyo ya Kelebe, au sio? Sasa baada ya hapo kusema hivyo Rayvanny, ni kwamba kuna shabiki ambaye aliibuka na kusema kwamba acha utoto, yani ufanye wewe alafu utulize sie, kazi yetu ni kuona tu, mengine utajua mwenyewe. Hayo ilikuwa ni maneno ya shabiki mmoja anaenda kwa jina Atanasi Marco. Sasa baada ya hivyo ni kwamba iliweza kuzua gumzo kubwa sana kwa sababu tunajua kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi ndiye anashikilia trend namba moja pale YouTube akiwa ameshirikiana na Innoss'B, lakini pia akiwa anachuana vikali na msanii kutokea lebo ya Konde Gang anaenda kwa jina la Anjella ambaye ametoa ngoma yake mpya ambayo inafanya vizuri. Kitu kama hicho kinatafsiri kabisa kwamba kuna mashabiki ambao kiukweli wanaonekana kutomuelewa Rayvanny kwa jinsi ambavyo ana behave, lakini pia na kwa jinsi ambavyo anafanya vitu vyake mwenyewe, lakini pia anawapa kazi watu wengine kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vyake vingine. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.